Watu wengi hususan wanawake hudhani kuwa utunzaji wa nywele unahitaji utumizi wa mafuta ya bei ghali, lakini wasichokijua ni kuwa mafuta mengi siku hizi yamejaa kemikali ambazo husababisha madhara kwenye ngozi ya kichwa na pia kuchangia kukatika kwa nywele. Na hivyo wataalamu wa urembo wamekuwa wakiwashauri walimbwende kutumia vyakula kuimarisha nywele zao.
Apply juu.
Maziwa ya mtindi yani yogurt huchanganywa na mafuta ya nazi.
Coconut oil. Yogurt iko na protein yenye inasaidia kwa skin na nywele. Lakini hapo naitumia kama solvent juu siwezi tumia maji. Maji itafanya idrip haraka, ukikuja kwa apply customer inakuwa si easy. So inakuwa ni poa tu kutumia natural, unatumia tu yogurt.
Kulingana na wataalamu wa urembo, nywele za binadamu zina protini ambayo zimeumbiwa, hivyo ni muhimu kuhakikisha kuwa zina protini ya kutosha. Na hilo hufanyika kupitia vyakula, na yai ni moja kati ya vyakula vyenye utajiri mkubwa wa protini. Mlimbwende anashauriwa kula yai angalau mara 3 kwa wiki na pia kutumia mayai kujipaka kwenye nywele. Vilevile mwili wa binadamu huhitaji vitamin C ambayo husaidia kuhuisha utendaji wa madini ya chuma, na hivyo unapaswa kuongeza matunda ya jamii ya citrus kama vile machungwa, chenza na limau. Vitamin C husaidia katika ukuzaji wa nywele na usambazaji wa virutubisho.
Mayai iko na protein, iko na 100% protein. Na nywele na skin they have to have protein na vitamin zenye zita promote grow.
Baada ya mchanganyiko wa matunda na maziwa kusagwa, huwekwa kwenye kibakuli kisha kuanza kupakwa kwenye nywele. Unafaa kuhakikisha kuwa nywele zote zimepakwa kuanzia kwenye ngozi ya kichwa. Kisha unafaa kukaa kwa muda wa dakika 30 kabla ya kuziosha nywele. Ili nywele ziwe nzuri na zenye afya, unahitaji kuzitunza sambamba na namna mhusika anavyoishi, ikiwemo masuala ya mpangilio wa vyakula. Halima Gongo, NTV, makala Ulimbwende.